Hamutaniona nikikubali. Mimi niko against Njagi na niko against Senior Dave na niko against Makafue na niko against Chief. Zote today. Hiyo kesi munge handle vizuri, haingekuwa hivyo venye imekuwa. Hawezi weka mzee mkongwe chini, shamba iliwachiwa na baba yake. Hamwezi kupiga mzee mkongwe hivyo. Mimi I'm against those who are beating Njagi, not beating Baba Kafue, kwa sababu unajua mwanaume anaweza kuwa hata bibi 1000 wives, but it depends in which category. Na wanawake pia ndio wanawanga wanaletanga shida. Mimi niseme ukweli, wanawake wengi ndio wanga wanaletanga shida. Sasa sona hata nile wenyewe sinaletea bibi Dave shida. Lazima tuseme ukweli. Wanawake ndio wanga wanaletea mtu shida. Unaweza kuwa threatened. But unaweza korofishwa na bibi hadi uone hapa wacha niende kwa bibi mwingine. Ndio Baba Kafue alifanya. Na nilisema Baba Kafue ndiye alipeleka hizo vitu huko. So mnampiga ili nini ifanyike? Mnatakia Mama Kafue nini? Kwani hiyo shamba ilikuwa na majina ya Mama Kafue? Ametesa Mama Kafue. Mama Kafue aenda ishi mahali anataka kwenda kuishi. Hiyo shamba iko kwa jina yake. Iko kwa jina ya Baba Kafue. Sasa mna solve case vibaya. Hamwezi solve case na mnaweka mzee chini unampiga mbele ya umati. Unampiga mzee hivyo. Acha kuwe mgonjwa. Muda mtibu, mupende msipende. Dave, usikuwe na bita sana na Baba Kafue juu wako na pesa yako 85,000. Usikuwe, hata mimi mwenyewe naweza kutumia hiyo pesa. Najua wewe unaona unafanya kazi yako vizuri. Lakini Baba Kafue hafai kupigwa hivyo. Sio yeye, sio mtoto. Tycoon anafaa pigwe hivyo, mtu kama Tycoon. Mtu kama Dante ndiye anafaa pigwe hivyo. Unapiga mzee mkubwa hivyo unakubali? Mimi siwezi kubali, mimi sikubaliana na wewe. Maybe uko na chuki ingine ndo roho yako ya kwamba kuna pesa yako 85,000. Aki call me. I will send you that money. Don't allow Njagi to be beaten. Don't allow Baba Kafue to be beaten like that. Mimi naongea ile kwa ukweli iko kwa ndani ya roho yangu. Mimi nimekasirika. Mimi nikikasirika, nimekasirika. Na sijakasirika pia sijakasirika. Na nikiamua nasema hapo kweli lazima niseme. Baba Kafue maybe hakupeleka hizo vitu huko juu ya kupenda kwake, hakupeleka. Maybe hizi vitu zimekuwa tu kwa sababu ile mateso maybe alikuwa naona. Na amesema hapo vizuri, kuna kitu amesema hapo ya kwamba Kafue alioa mama Kafue na Kafue ndani yake. Sasa alioa watu wawili. Unajua amesema kitu kama hiyo. So maybe kuna kitu ama kuna machanganyiko ama amerogwa ama alirogwa. Mimi najua kelele. Mama Kafue, usione huyu Mama Kafue ni mama mzuri. Usione mtu ametulia hapo ule mzuri. Wao wanatulianga ndio mbaya zaidi. So mimi nasema hivi. Mama Kafue, hiyo shamba hata ikisema imerudi, inarudi kwa jina ya nani? Si bado itakuwa tu kwa jina ya Baba Kafue. Akipenda nauza. Tangu lini mama mwanamke akue atoke kuwa aenda akatilie shamba ya bwana yake ati hiyo ni yako? Mimi hiyo nimekataa. Nilikuwa nakuonea mama Kafue, nilikuwa nakuonea huruma, lakini saa hii nimekataa. I will not support you.